Unanitazama mama? Haujapenda nije kwako.
Usiana mwanangu, wala sikushangai wewe. Naishangaa hii TV uliyoibeba.
TV?
Ndiyo.
TV imefanya nini?
Huwezi kuamini mwanangu. Ya Lady jana tu katoka kuiba hiyo TV ndani. Na akasababisha ni mpaka tumegombana, tumepigana, kanidondosha hapa. Hivi unavyoniona. Muda huu natoka dispensary. Mwili wote unaniuma mwanangu. Jinsi alivyonipiga yule mtoto. Kisa hiyo TV. Yaani humu ndani kamaliza kila kitu. Hiyo TV jana ndo alikuwa anamalizia.
Basi hii TV mimi ameniuzia rafiki yake na Lady. Na hapa nilikuwa nataka nipeleke nyumbani ili nianze kufuatilia movie. Movie ya kina Tundu, Dunia. Na sinajua Tundu ulipoishia episode ya 10 wameishia kwenye utamu hatari.
Au mwanangu? Awe ni mkwe wangu. Hebu niambie ukweli basi. Sababu jinsi vituko anavyofanya mwanangu, mara kaiba hichi kaiba hichi, usikuta anaiba hivyo vitu anakuletea wewe huko. Eh?
Hapana mama. Hii TV nimenunua kwa rafiki yake na Aledi. Tena kwa 20,000 tu.
Yaani mwanangu. Yaani hata sijui nikwambie nini. Yaani nimechoka. Nimechoka mwanangu na vitendo mwanangu anavyonifanyia humu ndani. Yaani mimi hata yani ni kwa mfano ndo namvua huyu mtoto. Nampatia mama mwingine. Hata siku moja tu akae naye.
Pole mama.
Asante mwanangu. Yaani naumia. Naumia mwanangu anavyonifanyia.
Basi pole mama. Pole pole pole. Sasa cha kufanya, kaa na TV mama.
Nakushukuru. Asante mwanangu.
Sawa, sijali. Kaa na hiyo TV mama.
Asante.
Pole.
Asante.
Hiyo TV kaa nayo, peleka ndani. Sasa mimi cha kufanya, hao ambao wameniuzia mimi TV ya wizi watalipa pesa yangu. Wao sio walikuta hao wezi wanachukua vitu ndani ndio wananiuzia mimi. Pesa yangu watailipa. Wewe mama, TV kaa nayo. Sawa? Usijali mama, pole.
Nakushukuru.
Sawa, pole, usijali mama.
Yaani nakuona kama ndo mkombozi wangu.
Sawa, sawa, asante.
Sawa.
Haya.
Karibu basi hata ndani mwanangu.
Ah, usijali mama, mimi naondoka. Mama, nilikuwa ninapita tu mara moja nataka nikusalimie.
Karibu hata unywe maji.
Usijali mama, usijali.
Basi sawa, karibu.
Haya, kwa heri.
Haya.
Halo? Naam, ndo mimi. Dadangu chizi? Sasa kwa nini nimemteka sasa? Milioni 2.
Mbili. Sawa, hebu naomba unisikize kitu kimoja, sawa? Naomba hili swala tulizungumzie kesho. Mimi kwa sababu niko nyumbani kwa sasa, halafu sipo mazingira rafiki kidogo ambayo unaweza tukazungumza. Kwa hiyo naomba hili swala tulizungumze kesho. Halo? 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 Lakini hivi ni kwa nini mmeamua kumteka dada yangu? Tatizo ni nini? Pesa? Okay. Sawa, basi naomba kitu kimoja. Kikubwa tu ninachotaka mimi kusema ni kwamba naomba msimdhuru huyo mtu. Yaani naomba nimkute dadangu yuko salama. Sawa, mimi nitapambana, pesa zenu mtazipata hizo mnazotaka. Sawa.
Mama, hiyo TV umetoa wapi?
Nimeitoa dukani mwanangu. Vipi? Ni mbaya sana? Au nimepigwa mwanangu? Niambie.
Samahani dadangu.
Bila samahani kaka.
Kuna mtu ambaye nilikuwa namtafuta dadangu. Ni rafiki yangu, amehamia huu mtaa siku si nyingi. Ehe, ukimwona ni mfupi hivi, kama ana Timberland hivi, ana ndevu lakini sio nyingi, ila ni mfupi. Hujanionea mtu kama huyo?
Kwa hapa mtaani mimi ni mwenyeji sana hapa mtaani, lakini kwa mtu wa design hiyo sijawahi kumuona.
Ah, sawa. Vile vile kuna mtu mwingine ambaye namtafuta dadangu.
Mtu gani huyo kaka tena?
Ni binti au naweza nikasema ni dada wa makamu. Naye pia ni mfupi, afu amenyoa kama kipara hivi. Sawa. Yaani naweza nikasema ni mtu ambaye kama ana upungufu wa akili. Yaani ni chizi.
Oh, unamuongelea yule mdada chizi chizi?
Unamjua eh?
Yule mdada mimi namjua na kama siku mbili au moja sijamuona hapa mtaani, na ni mara nyingi sana nikipita lazima nionane naye, ila sijamuona kwa siku mbili hizi, sikumuona mdada. Labda ulizie tena, labda kama utamuona kuna mtu atakwambia kama sema, lakini kiukweli mimi sijamuona.
Sawa. Basi naomba nikuombe kitu kimoja, kama hutojali nikuachie namba zangu, basi hata ukiona pita pita huko kama utamuona basi utanipigia.
Basi usijali kaka. Ngoja. Taja namba zako kaka.
0682
882 25 25 25.
25 25 25.
Basi sawa kaka.
Naitwa Josh.
Basi sawa, namba yangu hapo utaiona mwisho 99, utasave mama ya Lady.
Mama ya Lady. Basi hamna shida dadangu, asante.
Basi sawa kaka.
Asante.
Haya haya.
Kwa hiyo unadhani wewe sikukuona? Kwa taarifa yako, nimekuona vizuri sana. Pona pona yako wewe.
Usije ukasema ulichokiona mule ndani. Siku ukija kuongea ndo mwisho wa maisha yako. Mtoto mzuri afu unakuwa mbea.